Peace energy people. Yoga ni nini na yoga imetoka wapi? Neno yoga linamaanisha unganisha, yoke ama yuji, unganisha ama leta pamoja. Hilo ndo neno yoga. Yoga imetoka wapi? Yoga imetoka, niseme kabisa, kwenye sayansi ya kale ya ulimwengu wote. Kwa hiyo itategemea wewe sayansi ilitokea sehemu gani ulimwengu. Kwa mimi nitakwambia yoga imetokea Afrika, na ukisema Afrika sio hii ya sasa hivi. Afrika utasema ile utawala wa mtu mweusi uliosambaa katika ulimwengu zaidi ya miaka 400 iliyopita. Mwafrika amekuwa sehemu zote za ulimwengu, na hiyo ndio ilikuwa Afrika. Afrika ilikuwa ni kubwa kabla haijagawanywa kuletwa katika huu udogo wa ramani unaouona. Afrika ilikuwa imesambaa kwenda mpaka maeneo yote ya Asia, maeneo yote ya Ulaya, maeneo yote ya Marekani na Marekani ya kaskazini na kusini. Kwa hiyo unaposema Afrika simaanishi hii ya sasa, ila Afrika namaanisha utawala wa mtu mweusi juu ya uso wa dunia. Na nikikurudisha Afrika ya sasa, utaona Misri hapa ambayo ndilikuwa kitovu kikubwa cha utawala wa Mwafrika. Yoga ilikuwa inafanyika karne nyingi sana, miaka zaidi ya 5000 mpaka 7000 kabla ya kuja Kristo. Ukiangalia Misri ya sasa sio Misri ya kale. Ni sawa na kuifananisha Misri ya kale na kitovu au mji mkubwa wa utawala na biashara na elimu kwa watu wote waliokuwa weusi kwenye uso wa dunia. Ukitoka Misri ukija ukipanda kuja nchi za Sudani, Ethiopia, Eritrea, Uganda, Kenya, Tanzania hadi kwenda Kongo na kupanda mto Niger kwenda hadi Afrika ya Magharibi. Huu ulikuwa ni mto mkubwa. Naili ilikuwa inaunganisha hizi sehemu za upande wa kusini mwa Afrika ama kusini mwa ulimwengu. Ulikuwa unaunganisha mito mikubwa na misitu mikubwa yenye mapango makubwa ya binadamu. Kwa hiyo ukianzia Misri ukapita mto Naili, ukaja nchi zote zinazopita na huo mto, ukaja ukaingia nchi zote zinazopita mito ya Kongo, ikaenda mpaka mito inayounganika kwenda Afrika ya Magharibi na kurudi tena Misri, Afrika ya kaskazini ya sasa. Utakuta kwenye mapango kuna michoro ya yoga, michoro mbalimbali ya yoga, michoro ya wanyama katika mikao ya yoga, michoro ya mimea katika mikao ya yoga, michoro ya binadamu katika mikao ya yoga, michoro ya maumbo mbalimbali ambayo ipo ama inafanana na mikao ya yoga. Kwa yoga ilikuwa ni sayansi ambayo kwa mimi Mwafrika nitakwambia ilitoka kwetu. Na hata leo ukiangalia kwenye mapiramidi na michoro yake mingi utakuta kuna mikao ya yoga, mikao ya kumeditate, mikao ya tree pose, mikao ya plow pose, mikao mbalimbali ya warrior 2, warrior 3, mikao mbalimbali ya yoga utaikuta kwenye mapiramidi sehemu yoyote pale yalipo. Lakini pia kwenye tamaduni kama Wamasai na zile tamaduni zingine ambazo zimebaki na chembe chembe ya sayansi ya kale, utakuta kuna mikao mpaka leo wanakaa ni ya yoga. Kwa mfano, Mmasai kuruka kwenda juu ni yoga, kusimama kwa mguu mmoja ni yoga, kukaa kwenye kigoda na kuvuta ule mrija wa kunywa ile pombe kwa kabila nyingi za Afrika, ile ni mikao mbalimbali ya yoga. Sasa utajiuliza hii mikao imetoka wapi? Hii mikao karne zilizopita, wazee, mababu na mababu na mababu na waanzilishi wa sayansi za ubinadamu walijua kwamba asili, nature, ilikuwa iko sahihi. Kwa mikao mingi imetoka kwenye mikao ya mimea, mimea ilivyokaa, mimea ilivyojipinda, wanyama wanavyokaa, wanyama wanavyojipinda, wanyama wanavyotembea, wanyama wanavyogeuka, wanyama wanavyosimama na kadhalika. Mikao mingi utaiona ina reflect, inashabiana na mikao ya asili kama nyota, mwezi, jua na sayari kadhaa, kwa sababu walikuwa na ufahamu wa kujua kwamba mwili wetu, akili yetu na hisia zetu vinarekebishwa ama kuna uhusiano mkubwa na nature inayotuzunguka. Mwili, akili na hisia zetu vina mahusiano makubwa sana na mimea, wanyama, upepo, jua, mwezi, nyota, udongo, wadudu na kadhalika. Hakuna ukuta kwa sababu sisi ni mwendelezo wa ulimwengu mpana, na ulimwengu mpana wa asili ndiyo sisi. Wazee walijua hayo kwamba sisi tukikaa hii mikao tutaamsha nguvu ya mwili, tutaamsha nguvu ya kifikra, tutaamsha nguvu ya kihisia, na vyote vitatu kuvileta katika asili, nature. Na kweli ukifanya yoga, vitu hivyo vitatu, hizo sehemu tatu, mind, body na emotions, vinarudi kuwa natural, yani katika hali ya uhalisia. Kwa yoga ni muunganiko wa body, mind, emotions, fikra, mwili na hisia, na upana wote wa ulimwengu. Kumbuka kabisa muunganiko wa body, mind, emotion, mwili, fikra na hisia vinaungana na ulimwengu wote wa asili. Hiyo ndo maana ya neno yoga. Na yoga imetoka wapi? Kwenye utawala wa kale wa Mwafrika. Na mikao ya yoga imetoka wapi? Kwenye asili ambayo nimetaja: mimea, wadudu, wanyama na mazingira makubwa ya anga na upepo na maji na kadhalika. Namaste.